Senior Seminary. Karibu kwa mara nyingine tena, ikiwa leo ni Jumamosi ya tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, tukiwa bado tupo katika mwaka wa Mtakatifu Yosefu, vile vile mwezi wa misionari na vile vile tunakaribia kumaliza mwezi wa Rozari. Leo hii tunayo furaha kubwa katika seminari yetu ya Bikira Maria Malkia wa Malaika Kibosho kwa kuwa tunawapokea wamama kutoka Vikarieti ya Hai. Basi tunaye hapa Baba Gambera Padre Joseph Msafiri Mahela ambaye ni rekta wa seminari yetu. Tunamwalika sasa atupe taswira nzima ya picha ya leo itakuwaje, tunawapokea wakina nani, wanakuja kufanya nini na mlolongo mzima wa shughuli nzima ya leo. Karibu.
Asante sana Frate Ndile. Kama mlivyosikia Frate ametoa utangulizi huo, ni kweli leo tuna ugeni wa mama WAWATA wa vikarieti hiyo ya Hai wanakuja hapa. Sasa vikarieti ya Hai iko jimbo gani? Ni jimbo Katoliki la Moshi, na pia kuna vikarieti nyingine, sio kwamba ni hiyo tu. Kuna vikarieti inaitwa vikarieti ya Moshi mjini, kuna vikarieti ya Vunjo, kuna vikarieti pia ya Rombo. Sasa kwa mwaka huu wanakuja hawa wamama WAWATA wa vikarieti ya huko Hai. Mwaka jana kulikuwa na utaratibu kama huu, walikuja wamama WAWATA na walikuja wakiwa wanatokea vikarieti ya Moshi mjini ambamo pia seminari hii ipo. Sasa hawa wamama WAWATA wanaokuja leo wanakuja kwa miadi ipi? Ni utaratibu wa Umoja wa Wanawake Katoliki Tanzania katika jimbo la Moshi kila mwaka kujipanga na kutembelea seminari mbalimbali na nyumba za malezi katika jimbo hili la Moshi. Tupo sisi hapa, lakini kuna wa Don Bosco pale mjini, kuna nyumba nyingine za malezi za mashirika, nako pia huko huwa wanaenda. Sasa hatujajua tarehe zilizopangwa kwa hizo seminari nyingine au nyumba hizo za malezi, lakini walau sisi kwa mujibu wa utaratibu waliotupatia wanakuja hivi leo. Hawa mama wanapokuja hivi, kwa kweli kama ambavyo imeonekana ni imekuwa kama utamaduni wa mama wa watu wa Katoliki Tanzania kote katika kanisa la Tanzania, wa mama kuwa walezi wa pekee sana wa seminari, seminari ndogo, nyumba za malezi, hata seminari kubwa. Na katika utamaduni huo ambao unajitokeza, ndio imekuwa sasa kila mwaka wanajaribu kutimiza hayo malengo yao ya kutembelea seminari. Na wanapokuja sasa wanashiriki nini na wanafanya nini? Wala swali hilo. Wanapokuja walau kwetu hapa kwetu Kibosho tunapangilia hivyo kwamba wanapata muda wa kusali na jumuiya. Wanasali pamoja na mapadri na masista na wanafunzi ambao wanakuja kuwaona na kuwatembelea. Na kwa leo hii tutaanza na sala ya Rozari Takatifu ambayo tunatazamia ianze saa 3:30. Baada ya sala ya Rozari Takatifu itafuatiwa na ibada ya Misa Takatifu. Baada ya Misa Takatifu tutaenda nayo, tukishamaliza tutakuwa na pumziko kidogo. Baada ya pumziko kidogo tutakuwa na kuingia ukumbini. Ni eneo la wazi ambalo tumeliandaa ambapo sisi sote tutapata nafasi ya kukusanyika, jumuiya ya Kibosho hapa pamoja na wamama hao WAWATA kutoka vikarieti hiyo ya Hai. Hapo tutakuwa na matukio kadhaa, mojawapo ikiwa basi kuwakaribisha kwa nyimbo, alafu pia basi watakuwa na nafasi na wao ya kutusalimia, kutupa neno, lakini pia kutoa zawadi zao kwa seminari kwa ajili ya wanafunzi wa upadri hawa mafrateli. Baada ya hapo basi kutakuwa na maongezi mengine, kutakuwa na matumbuizo mengine ya michezo kidogo, alafu tukisha fika mwisho pale tutaingia kwenye mambo ya chakula. Tutabariki chakula, tutakula pamoja wote kama jumuiya, Alafu baadaye wakishamaliza tunafunga wanarudi kwao. Mimi ninavyoona utamaduni huu unaoibuka wa kikanisa kabisa wa ukarimu wa Kikristo kwa hawa wamama WAWATA, nafikiri ujio wao huu inakuwa ni fundisho kubwa sana kwetu na kwa namna ya pekee kwa wanafunzi wa upadre. Vijana wanapowaona mama zetu wanakuja kututembelea hivi kwa namna ya pekee na kwa ukarimu mkubwa huu, kwa sadaka kubwa kabisa kama ambavyo tunaonja, wanatambua mambo mengi na wanajitambua pia wao wenyewe. Kwanza wanatambua kwamba kwa kweli wazazi wetu wanalipenda kanisa, wazazi wetu wanatupenda, wazazi wetu wanatuthamini, wazazi wetu wanathamini wito huu mtakatifu ambao Mungu ametuitia. Na kwa hiyo vijana wanapata sasa nini? Hamasa ya kuendelea kujiunda zaidi na zaidi katika safari hii ya wito wa kipadre. Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana katika malezi ya kipadre, uwepo wa wamama wanaokuja kuwatembelea vijana. Lakini upande mwingine pia kitu kingine ni kwamba kwa sadaka wanazozitolea huo ukarimu huo, kuna fundisho pia hapo kwa vijana kwamba kwa kweli mambo matakatifu, mambo mengi yanawezekana katika kanisa kwa sadaka za watu. Kwa hiyo anapojifunza katika safari yake ya wito kuelekea upadre, ajenge hiyo huruka, hiyo roho ya kuwa mtu wa kujitoa kwa ajili ya wengine, kujitoa kwa ajili ya kanisa, kujitoa kwa ajili ya kila mahali atakapojikuta, ili mambo yaweze kwenda vizuri, injili ya Kristo isonge mbele, watu waweze kupata wokovu, watu waweze kuishi kwa amani na kufurahia maisha ya uwepo wa padri huyo mahali hapo. Kumbe ndio hayo, na majifunzo yenyewe ndio hayo ambayo tunayapata kutokana na ujio huu wa mama WAWATA, na tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kutubariki, siku hii iwe njema, iwe ya furaha, iwe ya amani na utulivu. Asante sana.
Basi asante sana Baba Gombera, naomba mshiriki nasi siku nzima hii ya leo. Utakuwa nami mtangazaji wako Frater Daniel Ndile kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, pamoja na kameramani wetu Frater Gaston Mbeki kutoka Jimbo la Moshi na fundi mitambo wetu Frater Sadot Ndimugwanko kutoka Jimbo la Bukoba. Karibuni sana.